Shukuru kwa yote mazuri ulotufanyia. Hii safari ni yetu sote, leo mwenzetu natangulia. Nenda nenda salama, tutaonana kesho kiama. Poleni ndugu na jamaa, pumzika, unaiacha alama.
Mheshimiwa Rais mstaafu Benjamin William Mkapa, tunayo mambo mengi sana ya kuyakumbuka. Yeye alipokuwa rais, cha kwanza ametanguliza mbele ni utawala bora. Ndiyo maana alipoingia tu, kitu cha kwanza alimteua Jaji Joseph Sinde Warioba kuchunguza swala la rushwa, sababu za rushwa, mianya ya rushwa na nini kifanyike kuondoa rushwa hapa nchini. Matokeo ya utafiti ule na kazi ile iliyofanyika, utaona kwamba rais alijishughulisha, alianzisha, aliimarisha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Ile ni moja wapo ya mambo ambayo ameyafanya. Jambo la pili, Mzee Mkapa alichukia sana umaskini na ametaka Watanzania tuchukue hatua za kupambana na umaskini. Kwa huruma yake aliyokuwa nayo na kwa kutambua kwamba Watanzania wako wengi wanaishi hata kupata mlo mmoja kwa siku ni tabu, akaanzisha taasisi za kupambana na umaskini, mojawapo ikiwemo TASAF, kusaidia kaya maskini.
Halo, naomba watu wasinyanyuke bila kufuata maelekezo. Tusubirie maelekezo, watu wote chakula.
Nashukuru ule mpango wa TASAF alioanzisha uliendelezwa na Rais Kikwete na unaendelezwa na Rais Magufuli, na juzi hapa tena tumezindua tena awamu ya tatu ya mradi wa TASAF.
Usinyanyuke na haujatajwa au hujapewa maelekezo. Naomba tuzingatie hilo. DJ, naomba nirekebishie mic vizuri.
Kilio kikubwa cha wananchi ilikuwa kwamba mradi wa TASAF ulikuwa umewafikia tu baadhi, lakini kuwa awamu ya pili tumefikisha. Nasema hivi kwa sababu mimi ni waziri naishughulikia masuala ya TASAF. Tulikuwa mpaka sasa tumefika tu 70% ya walengwa. Juzi tumezindua awamu ya tatu ambayo itafikisha sasa tutawafikia walengwa wote wa TASAF kwa 100%. Lakini si hivyo tu, Rais akaanzisha Mkurabita, mpango wa kurasimisha kaya maskini. Unajua kwa taratibu hizi za Mwingereza huwezi ukapata mikopo benki bila kuwa na collectible, bila kuwa na kitu cha kuwekea dhamana. Lakini kwa ule mpango wa Mkurabita una shamba lako linapimwa, unaweza kupata mkopo benki. Zile hati tunazozitoa kupitia Mkurabita zinawezesha watu kupata mikopo benki. Na mimi nimekuwa nikifuatilia sana, na mara nyingi nimeulizwa bungeni kama je, zile hati tunazowapa watu kupitia Mkurabita zinakubalika na benki. Tumefanya utafiti, mabenki yote yanatoa mikopo kulingana na swala hilo.
Amen. Oh, amen. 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 Nenda salama kipenzi,